Karibu sana kwenye mafundisho ya Ifahamu Kweli, na leo ningependa kukuonyesha kitu kimoja kwamba Muhammad alitumwa na shetani na sio hakutumwa na Mungu kabisa hata kidogo. Na nitatumia kisa kimoja tu ambacho kinazungumzia Muhammad alioa mtoto wa miaka 9 na huyu alikuwa anaitwa Aisha. Na nikwambie tu ni kwamba sio jamaa eti alimuoa akiwa na miaka 9. Yaani akiwa na miaka 6 jamaa alikuwa ameshabeti kwamba huyu after 3 years I'm going to marry. Na aliruhusiwa na Mungu, na wanasema ni mafunuo. Na huyo Mungu anayemsema ni Allah, ambaye sio Mungu ambaye mimi namfahamu, alizifanya mbingu na nchi. Huyu Allah ambaye anazungumziwa hapa ni shetani. Naomba tuelewane mpaka hapo. Kwa sababu kitendo cha Mungu kuruhusu mtoto, yani jamaa akamuona mtoto wa miaka 6 ambaye kuna possibility kubwa hata shule hajaanza, jamaa akamuona hakijaota matiti, kina muonekano tu mzuri. Jamaa maana yake ni nini? Jamaa huyu akukiangalia akasema kwamba kana sifa ya kuwa mke, kwa sababu understanding yake yenyewe ilikuwa bado iko chini sana. Maana yake kama angekaa akakachuja kwamba kanafaa kuwa kana mke, bado kalikuwa angesema kwamba let's wait maybe 18 years or 15 years. Yani umri fulani hivi ambao at least tunaweza tukauzungumzia. So umenielewa mpaka hapo? Yani hata kama utaenda kinyume sawa na utaratibu wa Mungu, bado kwenye common sense ya kawaida tu, kama alikuwa anatafuta mke wa kuoa, kwa nini alichukua mtoto mdogo kama yule? Hapana, hakutafuta mke wa kuoa, alitafuta chombo cha starehe. Hiyo ndo maana yake. Hiyo ndo maana yake, bila discussion yoyote. Na kuna mtu atakuja atakwambia, unajua zamani ilikuwa kawaida, ilikuwa hivi na hivi. Ni Mungu gani huyo ambaye hakujua kwamba tukifika 2020 kitendo cha kuoa mtoto wa miaka 9 ni jambo la ajabu? Ni Mungu gani huyo? So ni Mungu ambaye alikuwa anajua leo, kesho hajui? Au yeye alikuwa na uwezo wa kujua miaka 100 mbele? That was not this God. Ndio maana kwenye Qur'ani hakuna sehemu ambapo huyo Allah anasema muite father, because he's not the one who created you. Lakini kuna watu I don't know wamewekewa sumu gani. Mtu na ndevu anakaa anatetea kitu kama hiki. Okay, let's imagine ni mtoto wako basi. Ana miaka 6 afu jamani anakuja kusema huyu nimemuelewa. Ukimuuliza huyo jamani kwa kigezo kipi, atakupa kigezo? Atakupa sifa kwamba anajua kupika sana, unajua ana akili sana, unajua ana akili miaka 6, ana akili za kulea familia, za kuwa mke. No, impossible. So jamaa kuona kama mke, aliona kama chombo. So zilikuwa ni tamaa, ilikuwa ni tamaa. Ndio maana ukifuatilia utagundua jamaa alikuwa anaenda kwenye vijiji fulani anavamia. Alafu wale wanawake ambao akiwateka wale wazuri sasa. Sawa. Anachukua 1 ya 5 ya wale wanawake. Maana kama mtateka 100, jamaa anachukua 20, 80 mnagawana. Alafu haikuishia hapo. Jamaa alikuwa ameweka limitation kwamba hao wenzangu mwisho wa 4 tu, ila mimi as much as possible ambao nitapata. You see? Kwa hiyo wengine tulieni, mimi sasa kwa sababu ndio hivyo. Do you still believe this kind of guy kwamba anakuja kukuposa mtoto wako na wewe unamwamini? Jamaa alikuwa na miaka kama 50, anataka mtoto wa miaka 9. Wewe ndo mzazi na unajua jamaa tabia zake, na unajua jamaa kwamba akishamchukua huyo ataleta wengine na wengine. So how can you trust this kind of guy? Na mtu wa namna hii unadhani alimpenda kwa sifa za kwamba awe mke? Alimpenda kwa tamaa za mwili, sio kuwa mke, kwa sababu mke haitoshi tu eti kumtamani. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kuna sifa fulani kwamba huyu kwa akili zake anaweza kanilelea watoto. Hivi 6 years old, 9 years old, unafahamu vipi kwamba kaka ataweza kulea watoto? Kenyewe ni katoto, unafahamu vipi kwamba kana akili za kuja kulea watoto wako? Kama hujakatamani tu. No. Tunadanganyana. Oh, miaka hiyo ilikuwa kawaida. So Mungu wenu alikuwa anaishi kwenye mila na desturi, si ndio? Kwa sababu sasa hivi tunaruhusiwa kutambika, si ndio? Kwa hiyo na Mungu anatoa tu access kwamba mnaweza mkatambika kwa sababu jamii ya sasa hivi. So tofauti ya mpagani na Muislamu iko wapi? Eti miaka hiyo ilikuwa kawaida. Yeah, miaka hiyo because people didn't know God. So if they didn't know God, as much as hivi leo, manake those people were pagan, walikuwa wapagani. So huyu Mungu, huyu Allah na yeye ambaye alikuwa anaishi kwenye upagani huo huo, ndio maana akaona kawaida. Why? Because upagani maana yake ni kumtumikia shetani. So huyu Allah kwa sababu alikuwa shetani, ndio maana aliona jambo la kawaida. Lakini angekuwa huyu Mungu ambaye anajua leo, kesho na hata milele, angejua kabisa 2020, sawa, jambo kama hili litakuwa la ajabu na watu wataanza kuweka question mark juu ya huyo nabii kama kweli kamtuma yeye, na asingefanya hicho kitu. Sasa kama wewe ni Muislamu umesikiliza hiki kitu alafu bado unaweka question, question, question. I pray in the name of Jesus, may the Lord save you at this time. Remember, Yohana 14:6 anasema, Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia. Sawa? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hatutafika mbinguni bila kumkubali huyu Yesu. Warumi 10:9 inasema, kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na ukaamini moyoni mwako kwamba alikufa lakini siku ya tatu alifufuka, utaokoka. Basi ninakuomba hata kama unaogopa, because kuna kutishiwa. Unajua hii dini ishakuwa kama vile kikundi fulani, kuna vitisho kwamba ukiondoka tutafanya hiki na hiki, ukiondoka tunafanya hiki na hiki. Basi ondoka kimya kimya. Sikuhubirii mimi eti ili utoke huko, na kuhubiria ili muamini huyu Kristo. Alafu huyu Kristo ukishamwamini atakuonyesha njia, because yeye mwenyewe ni njia ya namna gani unaweza ukatoka huko, au pengine akutumie wewe kuwabadili hao wengine. Lakini ukweli ni kwamba Muhammad hakuwa mtume wa Mungu. Muhammad alitumwa na shetani kwa sababu ya matendo ambayo aliyafanya. Bila shaka utakuwa umenielewa kwa sababu nimepangua every kind. Kuna mmoja nimemsikiliza anasema kwamba unajua zamani life expectancy ilikuwa ndogo. Usitudanganye. Watu wa zamani waliishi miaka mingi zaidi kuliko sasa hivi. Hawa kina Ibrahimu ambao pia wametajwa kwamba ni manabii, ambao ukifuatilia kiundani utagundua hawakuwa Waislamu pia. Waliishi miaka mingi sana. So kama waliishi miaka mingi, that means kulikuwa na uwezekano wa kusubiria. So ilikuwa kawaida. Ndio maana kuna kina Sara wanazaa na miaka zaidi ya 90. Ilikuwa kawaida. So alikuwa na haraka gani? Na alimwacha na miaka 18. Don't you see? What is that? Na utaratibu ulikuwa huo. Jamaa mke wake marufuku kumuoa. Hey. Hey. Oh shit. Ai. Najisikia aibu, lakini I don't know why these people don't understand. Naomba Mungu afungue mioyo yao, afungue mioyo yao, afungue, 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 afungue waelewe. Kwa nini wanaendelea kukaa sehemu ambapo huyu Allah ukifuatilia unakuja kugundua hajui about future. Lakini huyu Allah unakuja unagundua ana kanuni ambazo yani sio za kimungu. Unakuja kugundua hajui hata kujumlisha 2 jumlisha 2 kwamba ni 4, anafikiri 2 jumlisha 2 ni 6. Kwamba aliumba mbingu siku 2, ardhi siku 2. Alafu wengine anasema aliumba ardhi na mbingu siku 6. And you're here believing. Oh, na kitabu kilitoka mbinguni. What kind of Allah was that?